Lugha arushi adhimu nzuri ya Kiswahili, lugha ilo na utamu limethibitika hili, kisema huishi hamu msamiati kamili. Kiswahili tunda bora kwa afya ya ulimwengu. Dunia naifahamu, tunaziona dalili, lugha ya mashamushamu wala si lugha dhalili. Ndipo kapewa nudhumu siku yetu ikabili. Kiswahili tunda bora kwa afya ya ulimwengu. Tarehe ilo muhimu UNESCO yakubali kuadhimisha isimu nafasi Mswahili. Utamaduni mtamu Sabasaba Kiswahili. Kiswahili tunda bora kwa afya ya ulimwengu. Sote tuliomo humu lugha tutaijadili, tutasimama kwa zamu kuona mustakabali. Tawasilisha walimu na maprofesa nguli. Kiswahili tunda bora la afya kwa ulimwengu. Madaktari wa lugha nao wasikae mbali, waeleze kwa balagha na fani zilo kamili. Wanafunzi kwa fasaha watachambua kwa kweli. Kiswahili tunda bora kwa afya ya ulimwengu. Chuo Kikuu cha Ghana, hongereni waungwana, kufanya kazi mwanana tena mwashirikiana. Tanzania pia Kenya pamoja tukaungana. Kiswahili tunda bivu na tufaidi dunia. Lugha hii ni bidhaa sasa na tubidhaishe, tusipatwe na fadhaa kote hadi ikalishe, tena tusije pumba faida tujikoseshe. Tunda bivu Kiswahili na tufaidi dunia. Afrika amkeni, amkeni kwa makeke, vifua mbele wekeni, Kiswahili na kitake. Yeni duniani wenyewe tushereheke. Kiswahili tunda bivu na tufaidi dunia. Lugha na umajumui wetu wa Kiafrika. Kiswahili kiwe rai ya pamoja kutuweka. Kiswahili kiwe hai, sikubali katoweka. Kiswahili tunda bora lenye afya kwa dunia. Hongera Chuo Kikuu kwa kweli mumetisha. Kwa hakika mko juu, ndio mmeionyesha. Sasa napisha wakuu mwenye ninatamatisha. Kiswahili tunda bora kwa afya ya Afrika. Isimu yangu ni wape mupate kunitambua. Chama chaitwa UWAPE ndiko ninakotokea.
Karibuni musisite, mialiko twapokea. Kiswahili tunda bora na tufaidi dunia. Jina naitwa Fatuma, Mswahili niloghani, aliyevipanga vina chasimama muoneni, Kauthari lake jina